Kile mlichobeba ni kikubwa zaidi, ndicho kinapigwa vita. Ukibeba kitu kikubwa utapigwa vita zaidi, lakini kikubwa usikate tamaa, kikubwa usivunjike moyo. Hata kama unapigwa vita usiku na mchana, wewe weka malengo yako. Mimi lazima nifike hapa, hata kama iweje, lazima nifike. Wanakwambia wewe hutafika, ambia nafika. Wewe unajua wewe kwenu hamuna, hakuna, nafika. Unajua kwenu hakuna aliyewahi kuwa tajiri, naambia nitakuwa mimi, hata kama kwetu hawajawahi kuwa matajiri, mimi lazima nitajirike kwa jina la Yesu. Akili yako leo iamuke.
Amen.
Amen. Iamuke, usibaki na mawazo yale yale, usibaki na kiwango kile kile. Amka leo, uwe na shauku, uwe na Biblia. Unajua Mungu anakupa utashi, anakupa sawasawa na utashi kwamba unataka nini. Mungu, Yesu anamuuliza Bartimayo, unataka nini? Bartimayo anasema nataka kuona. Kile unachotaka ndicho Mungu anachokupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi watu nawaambia, nikamwambia mimi ukifika hapa si tuna vyombo hivi. Lakini mimi maono yangu ya vyombo vyangu vya muziki nilikuwa naulizia vyombo China na sina hata 100. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu mwenye imani na akili ya ajabu sana kabisa mshirikina. Nilikuwa naulizia system ya vyombo na jukwaa China vinauzwa shilingi ngapi? Alafu niingie kwenye maombi. Nilishachukua na picha yake, nataka niingie kwenye maombi. Nataka Mungu anipe hivyo vyombo. Miaka kama 5 iliyopita Mungu aliwahi kuniambia ameniletea vyombo vya sampuli hiyo. Alafu imepita hapa hata sivioni. Alafu juzi juzi nikasema naingia kwenye mtandao naulizia bei. Sasa sijamalizia, hawajanipa bei kamili. Nataka wanipe bei vyombo vya muziki. Sio hivi ni cha mtoto, yani hivi sio vyombo, hivyo unavyovisikia sio vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni vyombo ambavyo vikifungwa ni sisi, yani spika zinapangwa kuanzia hapa mpaka juu. Zimepangwa hapo kwenye jukwaa. Hiyo ndiyo vyombo sasa. Na hiyo ndiyo maono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu najiuliza anayesema maono hayo anasikika ambayo pia zinakoroma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakupa kile unachotaka na kule unakokwenda lazima Mungu akufikishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akupe nyota na ufanyike nyota. Vita ulio nayo usiogope, Mungu yuko upande wako. Hatakuacha wala hatakupungukia kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba usimame juu. Naomba usimame juu. Nataka nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa nataka nikuombee, pamoja na kwamba kuna mahali unatakiwa kwenda, kuna wakati unapigwa vita, lakini ile vita haina maana na wala haiwezi ikakufanya ukashindwa ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa inua mikono yako miwili mbele za Mungu. Sema, "E Bwana Yesu, ninakuja kwako mchana wa leo. Nimesikia neno lako kwa habari ya vita na hatima yangu. Bwana Yesu, ninajua uliponiita ukanileta duniani, nilizaliwa kwa mama yangu na baba yangu, lakini unanijua kuliko wao wanavyonijua. Bwana Yesu, kabla sijaja ulijua nitakuwa nani. Kuanzia leo ninaamuru hatima yangu iwe kama ilivyopangwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vita inayopigana kwa ajili yangu kunizuia ili nisifike, ninaiamuru iachie kwa jina la Yesu. Vita ya magonjwa, vita ya hatari, vita ya ajali, Naifunga kwa jina la Yesu. Ajali yoyote ya kuharibu maisha yangu naifuta kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kutengeneza na yafuta kwa jina la Yesu. Walioniandikia nife mapema, ninawaweka wao kwa jina la Yesu. Watakufa wao kabla yangu. Ni lazima mimi niende kwenye hatima niliyopangiwa kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Bwana Yesu, nitie nguvu, nitie nguvu, niifikie hatima yangu katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya mtu huyu. Umesema vita tunayokutana nayo ni kwa sababu ya hatima tulizobeba. Kuna watu wako hapa, wengine ni wafanyabiashara wakubwa, wengine ni manabii, wengine ni mitume, wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine wainjilisti. Kila aliyeko hapa amekuja kwa kusudi maalum, na kila mmoja unampeleka mahali pake. Wengine ni wafanyabiashara wakubwa watakaokuwa matajiri wakubwa ili waweze kufanya kazi yako, na kile Mungu utakachowapa kifanyike kuwa baraka. Naomba kwa ajili ya mtu huyu. Bwana Yesu, ninaomba neema iwe juu yake. Yupo huyu mtu anayenitazama, mwingine kwenye mitandao, mwingine yuko YouTube, mwingine yuko kwenye TikTok, mwingine yuko Facebook, kila mitandao ya kijamii. Huyu anayenitazama, naomba kwa ajili yake. Mungu akupe nyota kwa jina la Yesu. Upewe nyota, wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, uliyeko hapa. Mungu akupe nyota kwa jina la Yesu. Pokea nyota kwa damu ya Yesu. Pokea nyota itakayokubadilisha. Pokea nguvu ya kushinda na kufikia hatima yako. Hakuna atakaye kuua, hakuna kila mchawi atakayejaribu kuua afe yeye kabla yako kwa jina la Yesu. Kila atakayejaribu kupigana na hatima yako apigwe yeye na wewe uinuke na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba neema yako iwafunike watu hawa. Wanangu wote wabarikiwe na wainuliwe. Hakuna atakayekuwa chini, hakuna atakayekuwa mdogo, hakuna atakayekuwa wa kawaida, hakuna atakayedharauliwa. Kila anayenisikiliza afanyike nyota kwenye maisha yake. Kila anayenisikiliza awe mtu wa tofauti kwenye maisha yake. Fanyika nyota kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako Bwana Yesu ikasimame. Watu hawa wafunike kwa damu yako, wape neema ya kufanyika baraka hata kwenye familia zao. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.